Naitwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa. Fountain Gate, mimi nawashukuru, nilifika hapa siku chache zilizopita wakati tukihitimisha mashindano ya ligi daraja la kwanza wanawake Tanzania. Nilipata fursa ya kuja hapa na nilishuhudia zoezi zima la utoaji zawadi kwa washindi, ndipo kwa mara yangu ya kwanza nimeweza kufika katika maeneo haya. Lakini niwashukuru uongozi mzima wa Fountain Gate. Nilipofika hapa, mbali nimekuja kimichezo, lakini nilipata ABC ya nini mnafanya hapa. Kwa hiyo kwanza nijulikane hapa ni sehemu ya kutolea elimu, ni shule ambao tunaanza awali mpaka kidato cha sita, cha tano na sita. Lakini sio shule ambayo inafuata tu ile curriculum ya kujifunza darasani peke yake, ni shule ambayo imeunganisha mambo matatu. Kwa hiyo nikapata hapa kuna kujifunza kwa maana ya kupata elimu, lakini tunaibua vipaji kwa maana kuangalia vipaji mbalimbali ambavyo watoto wanavyo, lakini pia tunawapa watoto wetu wawe na maarifa, wisdom, ili waweze kuwa watoto bora. Sasa vitu hivi vitatu ndio vitu vinavyomjenga mtoto akawe Mtanzania au raia bora. Mimi vilinivutia sana. Kama kiongozi mkuu ambaye nasimamia pia sekta ya elimu katika mkoa wangu, niliomba utawala niweze kupata fursa ya kuja kujifunza zaidi, na ndio maana leo nimefika ili kitu hichi kizuri nilichokiona kinafanyika katika mkoa wa Dodoma ikiwezekana kikafanyike pia katika mkoa wetu wa Iringa. Iringa tuna shule kuanzia shule za awali, msingi zaidi ya 543, tuna shule za sekondari 191, lakini tuna vyuo vya kati Iringa, tuna vyuo vikuu vitano. Kwa hiyo ni mkoa wa kielimu au wa kitaaluma. Lakini kuna kitu ambacho kimoja nimekiona cha ziada hapa, vipaji. Hichi kitu tunatamani na sisi kifike kwenye ule mnyororo wetu wa elimu. Kwa hiyo kama kiongozi mkuu wa mkoa nishukuru leo nimefika, nimekutana na timu kubwa zaidi, mmenipitisha katika maeneo mbalimbali, nimeona kazi nzuri inayofanyika kwa maandalizi ya vijana, nimeweza kuona mahusiano ya timu ya shule na wazazi, maana nimekuja leo ambapo wazazi wamekuja kuchukua watoto. Kwa hiyo nimeona utulivu ulioko katika maeneo haya na kila mtu alivyo amejipanga katika eneo lake. Kwa kweli mimi nawapongeza sana. Lakini kama nilivyosema, ni wadau wazuri, nitawaalika kwangu pale mkoani Iringa ili mje muone mazingira ya pale na sisi angalau tuanze kupata kitu kama hichi kwa maana ya kuchechemua watoto wetu hasa kwenye vipaji. Hiki ni kitu muhimu sana. Mtoto unaweza ukakuta ana elimu yake nzuri, ameenda mpaka chuo kikuu, lakini anakwama kaeneo kadogo tu kuendesha maisha yake, kwa sababu ana kitu kimoja cha pili anakikosa, au anacho ndani yake lakini hakijaendelezwa, hakijaibuliwa. Maana vipaji vingine mwingine anajitambua, anaanza kuexcel mwenyewe taratibu, lakini mwingine mpaka umpe hamasa kidogo ndio anaweza akaibuka. Kwa hiyo niwaahidi nitatoa mwaliko rasmi wa kiofisi kwa management, mfike tuwaonyeshe jinsi tunavyofanya na sisi kwenye elimu, kwa maana tuna shule za serikali na shule za private, lakini tuweze kuunganisha hizi nguvu mbili, huku serikali huku sekta binafsi, tupate hichi kitu cha katikati kinachoibua vipaji ambavyo nyinyi wenzetu mmesonga mbele na sisi tuko tayari kuwaunga mkono. Kwanza niwahakikishie mtapata watoto wa kutosha, kwa maana pamoja na kwamba kweli mnafanya hii kazi, lakini hii ni biashara kama biashara nyingine, lazima malengo yale yatimie ili uendeshaji uwe rahisi. Ila mimi mkoa wangu nitakachoongeza cha ziada, nyinyi mna knowledge, mna wisdom, mna talent, mimi nitaongeza kakitu kinachoitwa tourism. Kwa hiyo nataka kuiongeza hichi kwenye hii sekta ya elimu. Kwa hiyo vitu vinne vitaongezeka katika mkoa wetu wa Iringa, kwamba elimu pia inaweza ikawa sehemu ya utalii, kwamba vile mnavyovifanya basi watu waje kutoka duniani kote waje kushuhudia kile mnachokifanya, na ndio utalii wenyewe. Sasa nataka utalii katika elimu.